Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wetu, hivi punde tumepokea taarifa mbaya sana kuihusu Wizara ya Afya, na taarifa hizo zimeweza kuibua sintofahamu kubwa na kuzua mijadala mizito sana hasa katika mitandao ya kijamii. Mtazamaji, kama bado uko hai mpaka hivi sasa, basi ninakuomba uchukue japo dakika moja tu umshukuru Mungu kwa kukuwezesha kuiona siku hii ya leo, hata wewe kuweza kuitazama video yetu hii, kwani kuna watu mpaka dakika hii hatupo nao. Lakini pia muombe Mungu akupe mwisho mwema. Mtazamaji wangu, napenda pia kukukumbusha kusubscribe hapa katika chaneli hii kama bado ulikuwa haujasubscribe, ili ujiwezeshe kuwa unazipata habari zote na za moto kutoka katika pande zote za dunia kupitia hapa katika chaneli hii. Subscribe sasa kwa kugusa kitufe kilichoandikwa subscribe chini ya video hii upande wa kulia, kisha like video hii, na sasa tuendelee. Chanzo chetu cha habari kinasema Wizara ya Afya imepata pigo zito sana kwa kumpoteza mtu muhimu sana na kiongozi mkubwa upande wa afya. Mtazamaji wangu, na kuomba tega sikio lako kwa umakini mpaka mwisho wa habari hii ili usipitwe na undani wa habari hii. Mjadala kuhusiana na taarifa hizi umekuwa ukiendelea katika mtandao wa Twitter na kurasa mbalimbali zimekuwa zikiendesha mjadala huu kuhusiana na taarifa hizi. Moja kati ya ukurasa umeripoti kwa kusema ya kwamba pumzika mwanangu, mapanga na nondo ulizopigwa Tarime na kumwaga damu yako havitaenda bure. Mpaka sasa ni siku 3 zimepita, hakuna tamko wala release kutoka MATMCT, Wizara ya Afya, na wala sio DC wala RC, wakati ndio vyombo vinasimamia maslahi ya madaktari na watumishi wa afya. Inafikirisha sana. Inanikumbusha kipindi kile daktari alichelewa kwenye ajali, namna uongozi wa wilaya mpaka mkoa ulicharuka. Leo kauawa, kitu pekee wametoa ni tangazo la tanzia, tena wakificha kuwa kauawa. Hakuna taasisi yoyote nyingine inayosimamia madaktari au watumishi wa afya kisheria imesema lolote. Ndiyo wanatakiwa kusema kwa sababu daktari kauawa akiwa kwenye majukumu yake. Nawaza ingekuwa ni mgonjwa kafariki chini ya mikono ya daktari, inafikirisha sana. Nawaza ingekuwa mtoto wa kigogo au kiongozi mkubwa ingekuwaje? Inafikirisha sana. Unabaki unawaza mpaka unakosa jibu. Ila ndiyo mtoto wa maskini, nani atakusikiliza? Rest in peace mwanangu, Mungu atakulipia. Kuna mmoja baada ya kurasa hii kuchapisha maneno hayo ikiambatana na picha ya kaburi, kuna mmoja yeye ameweza kuuliza kwamba je, chanzo cha daktari huyo kuuawa ni nini? Hapa ndipo kwenye pointi ambapo kunatakiwa kushikiliwa, ambapo mjadala sasa umeibuka ya kwamba mtu hawezi kuuawa tena kikatili hivyo pasipo kuwepo na sababu. Lazima kuna kitu atakuwa amekifanya ambacho kimepelekea yeye kuweza kuuawa na watu ambao wamemuua kwa kutumia silaha kali. Huenda aligombana na watu, huenda aliwatukana watu, huenda alifanya mambo ambayo hayakuwapendeza hao waliopelekea kifo chake. Lakini kuna mmoja yeye aliweza kusema ya kwamba kwa hiyo mtu akitembea na mke wako moja kwa moja unapata haki ya kumuua, halafu ukishamuua kwa kutembea na mke au wake zenu, wewe au nyie mliomuua mnapata nini haswa? Huu ujasiri wa kuondoa maisha ya watu kirahisi tu bila hofu yoyote tunautoa wapi? He didn't deserve to die. Umeona? Kwa hiyo kuna kitu kimekuja kuonekana hapa, huenda jamaa alikuwa akitembea na wake za watu kwa kejeli, kwa dharau. Ndio maana mwenye mke ameshikwa na hasira na kupelekea kusababisha bwana huyu kupoteza maisha kwa kumshambulia na silaha zenye ncha kali. Lakini pia kuna mwingine hapa anasema ya kwamba anamjibu huyu jamaa aliyesema kwamba huu ujasiri wa kuondoa maisha ya watu kirahisi tu bila hofu yoyote tunautoa wapi? Kuna bwana mmoja yeye aliweza kusema, dokta huyu daktari mwenzenu huku kwetu Nyamongo kwa Warachangwe alikuja kuhudumu kama daktari ama kuhudumu kama daktari wa mademu na wake za watu. Light, ungeujua ushenzi wa huyu dogo hapo Kerende usingemtetea. Alikuwa mshenzi sana wa tabia huyu dogo, acha aende. So hapa tunapata picha ya kwamba huyu jamaa kwa saidi nyingine alikuwa akifanya vitu ambavyo vilikuwa haviwapendezi wakazi wa eneo alipokuwa akifanya kazi. Haya si maneno yangu, ni nukuu tu mbalimbali kutoka huko katika kurasa mbalimbali za Twitter wakiwa wanajadili hasa hasa kuhusiana na swala hili la kifo cha kijana huyu daktari na kiongozi ambacho kimetokea muda mchache. Umeona? So Ummy Mwalimu ambaye pia ni waziri wa afya, yeye pia ameweza kutoa tamko lake kuhusiana na taarifa za kifo cha bwana huyu kwa kuandika kupitia katika ukurasa wake wa Twitter kwa kusema, very sad kupoteza mtaalamu wetu wa afya, ninalaani vikali tukio hili, pole kwa familia na watumishi wote wa sekta ya afya Tarime na nchini kwa ujumla. May his soul rest in peace. Tunaamini vyombo vya dola vitafanikisha kupatikana kwa wahusika waliofanya kitendo hiki. Hii ni view ya jinsi ambavyo jambo hili limekuwa likijadiliwa kupitia katika mtandao huu wa Twitter, lakini pia watu wengi wamekuwa wakilaani vikali kuhusiana na tamko kuhusiana na hicho ambacho kimetokea kwa kijana huyo daktari kuuawa. Lakini pia kijana huyo alikuwa ni mganga mfawidhi wa kituo cha afya cha Nyangoto kilichopo kata ya Nyamongo Tarime vijijini, na anafahamika kwa jina la Dr. Isaac Sima. Unaona? Sasa mijadala imekuwa mingi, mijadala imekuwa mizito sana, huku wengi wakisema ya kwamba bwana huyu hajatendewa haki ama waliomuua wamefanya makosa makubwa sana. Hii ni saidi moja, lakini pia kwa waliofanya kitendo hicho hawajapata nafasi ya kusikilizwa, na pia watu wamekuwa wakihoji kwamba ni kwa nini bwana huyo amefanyiwa kitendo hicho. Je, ni kipi ambacho kimesababisha mpaka bwana huyo kufanyiwa kitendo hicho? Huku wengine wakisema ya kwamba haiwezekani tu watu au mtu from nowhere aje kukufanyia kitendo ambacho ni kibaya pasipo kuwepo na sababu. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya jinsi ambavyo mjadala kuhusiana na kifo cha kijana huyo umekuwa ukiendeshwa kupitia katika kurasa mbalimbali za Twitter. Lakini pia kujichukulia sheria mkononi ni kitu ambacho si kizuri, ni makosa, lakini pia ni dhambi hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mtu anapokukosea ni vyema zaidi ukachukua hatua za kisheria kuliko kujichukulia hatua mkononi. Ni kitu ambacho hakipendezi. So mtazamaji, hii ndiyo taarifa ambayo tumekuandalia muda huu. Sasa kuhusiana na taarifa hii, je, ni yapi maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimetokea wilayani Tarime mkoani Mara kwa kijana huyu kuweza kuuawa vibaya na watu Kwa kutumia silaha zenye ncha kali? Weka hapo chini maoni yako kwenye upande wa comment, kisha usisahau ku like video hii. Asante sana kwa time yako na tukutane wakati mwingine.